Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni, pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii ni ya kipekee zaidi kutoka Zoomer Online TV, inashangaza sana. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari zote za kimichezo pamoja na burudani. Tuna mchezo wa ligi kuu bara kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prison ambao ulipaswa uchezwe jana, ikiwa ni Februari 11, 2020, uwanja wa Mabatini. Huu mchezo uliahirishwa na uliahirishwa kwa sababu ambazo zinasemekana ni ambulance, ile gari ya kubebea wagonjwa. Mchezo wa ligi kuu bara kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prison ambao ulipaswa uchezwe jana Februari 11, 2020 uwanja wa Mabatini uliahirishwa na unasubiria maamuzi kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF ili kujua kuwa kama utachezeka ama wageni watapewa pointi zile za mezani. Sababu kubwa ya mchezo huo kushindwa kuchezwa ni kutokana na wenyeji wa Ruvu Shooting kushindwa kuwahisha gari ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, ndani ya muda wa kuanza mechi hiyo. Ambulance hiyo ilifika saa 10 na dakika 34. Waamuzi waliruhusu mchezo uanze, lakini Tanzania Prison waligoma kwa madai kuwa gari hiyo ilichelewa baada ya kuwasili nje ya dakika 30 kwa mujibu wa kanuni. Mchezo huo wa jana ulihairishwa baada ya gari ya huduma ya kwanza yani ambulance kuchelewa. Hivyo mchezo huo unasubiri maamuzi kutoka TFF kama utachezwa ama la. Hilo ni jipya, ambulance imezua kizaazaa. Hii ni Zoomer Online TV. Wakati ambulance ikizua kizaazaa kwa upande wa Yanga, unaambiwa mambo yamenoga. Unaambiwa uongozi wa klabu ya Yanga umefikia katika sehemu nzuri kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji chini ya nguli wa mfumo ama nguli wa mifumo ya soka la kisasa kutoka nchini Ureno, Antonio Pinto. Klabu hiyo wiki iliyopita ilimpokea Mreno huyo aliyekuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo, na kikubwa ni kuanza mipango ya mabadiliko ya mfumo mpya wa klabu hiyo. Yanga imepanga kupiga hatua katika klabu hiyo kwa kuhakikisha wanakwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa klabu kama ilivyokuwa kwa Simba iliyo chini ya Mohamed Dewji aka Mo, ambayo hadi sasa imejenga viwanja viwili vya kucheza soka cha nyasi bandia na halisi huko Bunju jijini Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela alisema kila kitu kilikwenda vizuri kati ya Mreno huyo na uongozi katika mazungumzo yaliyofanyika hivi karibuni kabla ya mzungu huyo kurudi kwao kufuata baadhi ya vitu vyake. Hii imeeleweka hii. Mwakalebela alisema kuwa wameshafikia muafaka juu ya swala hilo katika kuelekea mfumo wa mabadiliko yenye tija katika klabu hiyo iliyopanga kujenga viwanja vikubwa viwili vya mazoezi huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Namnukuu Mwakalebela anasema Pinto alikuwa kwa ajili ya mazungumzo ya awali ikiwemo kuiona Yanga ambayo inahitaji kufanya naye kazi na sisi kumfahamu kwa uzuri. Kila kitu kilikwenda vizuri. Mreno huyo tayari yupo kwao alipokwenda kwa ajili ya kuchukua mabegi yake na anatarajia kurejea hivi karibuni kuanza kazi hiyo ya kuelekea mfumo wa mabadiliko, na mara atakaporejea ataanza kazi haraka, na kikubwa ni kuona klabu yetu inapata mafanikio kwa kupitia Mreno huyo ambaye tumeridhishwa na CV yake na tunataka aendeleze pale tulipoishia sisi viongozi, alisema Mwakalebela. Mwisho wa kumnukuu. Mwakalebela alisema kuwa Mreno huyo cheo chake kitakuwa ni meneja miradi, project manager, ambaye yeye mara atakaporejea nchini siku yoyote ndani ya wiki hii atakuwa na timu yake ya watu kadhaa wenye weledi wa kufanya naye kazi. Na mnukuu tena Mwakalebela anasema sisi tumejaribu kuwa kiprofessional zaidi ya wenzetu waliotutangulia katika mfumo wa mabadiliko kwa kumleta mzungu atakayekuwa na timu yake itakayoitoa klabu yetu hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. Timu hiyo ya meneja miradi itakuwa ikitupa sisi taarifa za wapi walipofikia katika kuelekea mfumo wa mabadiliko ya klabu yetu ya Yanga, tukiamini kwa kupitia yeye tutafanikiwa.
Hivyo wanayanga wanachotakiwa hivi sasa ni kuwa watulivu, viongozi wakimalizia hatua za mwisho za kubadili mfumo wa mabadiliko ya klabu yetu. Lengo ni kuona tunapiga hatua zaidi na hapa tulipofikia, alisema Mwakalebela, mwisho wa kunukuu. Aidha, jopo la mainjinia jana usiku lilitarajiwa kukutana kwa ajili ya kupitia kwa mara ya mwisho ramani ya viwanja vyao viwili watakavyovijenga huko Kigamboni, vitakavyokuwa na nyasi bandia pamoja na zile nyasi halisi. Mwakalebela anaendelea kusema na mnukuu, uwanja uliopangwa kujengwa Kigamboni ni wa nyasi halisi na bandia. Hivyo wajumbe wa kamati ya utendaji watakutana na mainjinia leo badala ya Jumamosi kwa ajili ya kuipitia ramani hiyo ya uwanja kwa mara ya mwisho. Katika kikao cha awali kilichofanyika wiki iliyopita, kilishauri kuongeza baadhi ya michoro inayotakiwa kuwepo kwenye ramani ya viwanja hivyo tulivyopanga kuvijenga. Katika kikao hicho, wajumbe walishauri kuongeza idadi ya vyoo, mabafu na idadi ya hostel ambayo tayari imekamilika. Hivyo wajumbe watakutana na mainjinia kwa ajili ya kuikagua katika hatua ya mwisho, alisema Mwakalebela, mwisho wa kumnukuu. Hayo ni mapya yaliyojiri huko Yanga, ambapo Yanga sasa wanaanza kwenda kitaalamu zaidi, wanakuwa wataalamu zaidi. Hii ni Zoomer Online TV, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata updates zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Ni kushukuru kwa kutizama. Mimi ni Steve Mulaki, asante.